Naam, natumai jioni hii ya leo msalama popote mlipo. Karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha mtandaoni ambapo tunazungumzia hii lugha ashrafu ya Kiswahili. Leo hii ningependa tuzungumzie kuhusu msamiati, hasa msamiati wa mekoni au jikoni. Kwa hivyo, kama sijazungumza kwa upana, najua wengi wetu tunajukumika pale jikoni kwa shughuli mbalimbali. Kwa hivyo, je, ushaijiuliza kitendo au kifaa ambacho unatumia pale jikoni kinajulikana vipi katika lugha ashrafu ya Kiswahili? Maana tunayo majina mengi ambayo yanatumiwa kuviita, ila je, unafahamu jina la kifasaha ambalo linafaa litumike unaporejelea kifaa fulani ama maeneo fulani pale mekoni? Kwa hivyo, madhumuni ya kipindi cha leo ni kujulishana baadhi ya msamiati ambao unatumika pale jikoni. Kwa hivyo, tutaanza na kufafanua maana ya neno jikoni au mekoni. Kwa hivyo, kwa ufupi, mekoni ni pahali ambapo ama mahali pa kupikia kwa kutumia majiko na vyombo mbalimbali. Kwa hivyo, tushajua maana ya mekoni au jikoni. Kwa hivyo, jina la kwanza ambalo tunarejelea katika msamiati wa jikoni ni figa au ukipenda kwa wingi ni mafiga. Mafiga ni maeneo gani pale jikoni ama ni kifaa gani pale mekoni? Mafiga ni yale mawe matatu ambayo tunatumia katika uunjikaji wa chungu. Huwa ni mawe matatu. Ushaandaa chungu chako, ushatia ndani kile ambacho inafaa upike. Kwa hivyo utakitia ama utakiinjika kwenye mafiga. Hasa tunaporejelea huko mashambani, wazazi wetu hutumia mafiga katika uinjikaji wa vyungu wanapotaka kupika. Natumai sasa unafahamu. Jina la pili ambalo ningependa tujue ni masizi. Masizi. Masizi ni nini? Masizi ni uchafu mweusi uletwao na moshi. Uchafu mweusi uletwao na moshi. Hasa unapoangalia juu ya paa la nyumba yako unapokuwa ndani, pale ambapo unatumia katika upishi, utaona uchafu kwenye unaenea ama unaelea kwenye mabati. Uchafu huo tunauita masizi. Kisha jina lingine ambalo ningependa tujue maana yake tunapokuwa hapo mekoni ni ukoko. Ukoko. Tuko na wakati tunatumia jina kama tunaporejelea mnyama mbwa koko, ila hapa ni ukoko. Ukoko ni nini pale mekoni? Ukoko ni masalio yanayokwama katika chungu baada ya kupika. Nitawapatia mfano wa tunaposonga ugali baada ya kuiva huwa tunauweka katika sahani. Kisha unapotazama kwenye hicho chungu ulichotumia katika upishi, utapata tuko na masalio ambayo yamesalia. Kwa hivyo, hayo masalio tunayaita ukoko katika lugha sharafu ya Kiswahili. Msamiati mwingine ambao ningependa tuzungumzie ni kuhusu dohani. Dohani. Dohani ni nini hasa pale mekoni? Dohani ni ile sehemu au bomba lipitishalo moshi kutoka jikoni hadi nje, hasa majumba ya kifahari ama majumba ambayo yanatumika katika upishi wa vyakula vingi, hasa pale shuleni. Utapata hayo majumba yana dohani hapo juu. Kwa hiyo dohani ni bomba lipitishalo moshi. Kisha tuko na sehemu ama neno linaloitwa ufu. Ufu ni nini?
Ufu ni nazi iliyokunwa. Na tunakuna nazi kwa kutumia nini? Tunakuna nazi kwa kutumia mbuzi. Kumbuka mbuzi ni kisawe. Mbuzi pia ni mnyama. Kwa hivyo ufu ni nazi lililokunwa. Kisha tuko na bario. Bario ni nini hasa? Bario ni chakula kilicholala. Ushaandaa chakula, kwa mfano yule ambaye ulikuwa unamwandalia hakufanikiwa kufika kwa wakati, ama alipofika alifika alikuwa ashakula kwingine. Kwa hivyo hana uwezo wa kuongezea kile ambacho ulikuwa umemtayarishia. Kwa hivyo hicho chakula kitakapolala kufikia asubuhi tutakiita bario, au pia kwa jina lingine ukipenda tunakiita kiporo au mwiku. Kiporo au mwiku. Natumai unafahamu sasa. Kisha tuko na karo. Karo ni nini? Kumbuka tulipokuwa tunazungumzia msamiati wa malipo, hili jina tuliliguzia. Kwa hivyo ni kisawe, ila hapa tunazungumzia mekoni. Kwa hivyo karo ni ile sehemu ambayo imetengwa kwa minajili ya kuoshea vyombo. Katika jikoni au mekoni pako tuko na sehemu ambayo umeitenga maalum kwa minajili ya usafishaji wa vyombo. Kwa hivyo hiyo sehemu ndiyo tunaiita karo. Kisha tuko na jina lingine kwiga. Kwiga au kijiga au jiga. Kumbuka huyu si mdudu, maana tunaye mdudu anaitwa jiggers kwa lugha ya Kimombo, jiggers. Hapa jiga au kwiga au kijiga ni kipande cha kuni kilichougua upande mmoja au kinachoendelea kuchomeka. Tunakiita kwiga au kijiga au jinga. Kisha tuko na tanuri au joko. Tanuri au joko ni jiko la kuokea vyombo vya udongo au mikate. Natumai unafahamu sasa. Kwa hivyo natumai tuko na baadhi ya maneno ama msamiati wa mekoni au jikoni ambao sijafanikiwa kuuguzia. Iwapo una swali lolote kuhusu chombo ama sehemu yoyote pale jikoni ambayo ungetaka kujua jina lake hasa kwa lugha ya Kiswahili, natumai unaweza ukabonyeza pale katika mtandao wetu pahali pa maswali au pahali pa ujumbe, kisha utaacha hapo ujumbe wako na hatimaye tutakujibu. Wacha tukaweze kushirikiana kukuza Kiswahili, na hasa tunaposhirikiana unanikuza na kukuza na tunakuzana. Asanteni, Mungu akawajalie neema.